Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hamjambo.
Kule kwenye vituo habari zenu.
Hamjambo.
Kule kwenye vituo habari zenu. Somo letu la jana tulijadili. Somo letu la jana tulijadili Mwanzo 2:18.
Mwanzo 2 fungu la 18. Mungu ametuheshimisha sana wanawake.
Mungu ametuheshimisha sana wanawake, Mungu ametupa heshima
Mungu ametupa heshima ya kwamba sisi ni wasaidizi. Ya kwamba sisi ni wasaidizi.
Mungu ametupa heshima ya pekee kwamba amewaambia hata wanaume waishi na sisi kwa akili.
Lakini kumbuka Mungu ametupa heshima ya pekee kwamba amewaambia hata wanaume waishi na sisi kwa akili.
Yaani kuna kitu huelewi. Huwezi ukaambiwa kaishi na taira kwa akili, si ndio?
Yaani kuna kitu huelewi. Huwezi ukaambiwa kaishi na taira kwa akili, si ndio?
Si wewe mwenyewe unajua. Huwezi ukaambiwa ili taira kaishi nalo kwa akili.
Si wewe mwenyewe unajua.
Ina maana utaambiwa ukaishi na mtu kwa akili, mtu ambaye wewe unaelewa sasa, jaza wewe.
Huwezi ukaambiwa ili taira kaishi nalo kwa akili. Ina maana utaambiwa ukaishi na mtu kwa akili, mtu ambaye wewe unaelewa, sasa jaza wewe.
Sasa jana tumeangalia jukumu Mungu alilotupa wanawake.
Sasa jana tumeangalia Jukumu Mungu alilotupa wanawake.
I mean usaidizi. Leo tunaangalia usaidizi.
I mean usaidizi.
Leo Mungu ametupa wanawake kwamba eti sisi Ametupa wanawake kwamba eti sisi ni walinzi.
Tunaangalia ulinzi. Mungu ni walinzi. Ni kweli hatuna misuli.
Ni kweli hatuna misuli, lakini eti sisi tuna ulinzi madhubuti.
Hatuwezi kupigana, Hatuwezi kupigana.
Lakini eti sisi tuna ulinzi madhubuti.
Tunasoma Yeremia 31, Tunasoma Yeremia 31 Anasema hivi.
Tunasoma Yeremia 31 na fungu la 22. Hata lini utatangatanga e binti mwenye kuasi?
Anasema hivi. Hata lini utatangatanga e binti mwenye kuasi?
Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani.
Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani.
Mwanamke atamlinda mwanaume atamlinda mwanaume.
Mwanamke Wow. Wanawake Wow.
Nilitarajia mna shout kwamba sisi ni walinzi.
Wanawake nilitarajia mna shout kwamba sisi ni walinzi.
Sasa, kwamba sisi ni walinzi.
Sasa kwamba sisi ni walinzi, Ukisoma hilo neno atamlinda, hilo neno kulinda.
ukisoma hilo neno atamlinda, hilo neno kulinda. Kwa Kiingereza anasema to compass.
Kwa Kiingereza anasema To round him.
Anasema to compass. Anasema to round him.
Anasema turn him.
Yani mwanamke, Mke, anapaswa kumzunguka mumewe.
Anasema turn him. Yani mwanamke Anapaswa kumzunguka mume wake.
Anamzunguka Anamzunguka Kwa kitu gani?
Anamzunguka mume wake. Anamzunguka kwa wema wake.
Kwa kitu gani? Anamzunguka Anamzunguka
kwa wema wake. kumpa pumziko nyumbani.
Anapumzika uvumilivu wake, kauli tamu, upendo.
Kumpa pumziko nyumbani. Anapumzika kwa uvumilivu wake, kauli tamu, upendo.
Mwanamke anamlinda mumewe kwa anavyoonekana vizuri.
Mwanamke anamlinda mumewe kwa anavyoonekana vizuri, kwa chakula chake kitamu, kwa namna anavyotii.
Kwa chakula chake kitamu, kwa namna anavyotii, Na wakati huo huo kukaa hapa ndani sio rahisi.
Na wakati huo huo kukaa hapa ndani sio rahisi.
Humu ndani kukaa mwanaume sio rahisi. Na hivyo anataka kutoka.
Humu ndani kukaa mwanaume sio rahisi.
Kwa sababu ameona mkewe sasa amezeeka zeeka kwa kumzalia watoto.
Na hivyo anataka kutoka. Kwa sababu ameona mkewe sasa amezeeka zeeka kwa kumzalia watoto.
Anataka kukimbilia dogodogo. Lakini anarudishwa ndani na maombi ya mama.
Anataka kukimbilia dogodogo. Lakini anarudishwa ndani na maombi ya mama.
Anakaa humu anakaa anaona hapana, kwa kweli hata hapana.
Anakaa humu anakaa tena, alafu anaona hapana, kwa kweli hata hapana.
Anapotaka kutoka, anakutana na kamama kenye kauli tamu.
Anapotaka kutoka, anakutana na kamama kenye kauli tamu.
Kiasi kwamba anashindwa, anazunguka humo humo, anazunguka humo humo, na miaka inaenda.
Kiasi kwamba anashindwa, anazunguka humo humo, Anazunguka humo humo na miaka inaenda.
Miaka inaenda. Wanajikuta wanazaa watoto, wanapata wajukuu, wapo humo humo ndani, kwa sababu wanaendelea kuvumiliana, wanaendelea kutendeana wema, na Mungu wa mbinguni anatukuzwa kwa ajili ya familia yao.
Miaka inaenda, wanajikuta wanazaa watoto, wanapata wajukuu, wapo humo humo ndani, kwa sababu wanaendelea kuvumiliana, wanaendelea kutendeana wema, na Mungu wa mbinguni anatukuzwa kwa ajili ya familia yao.
Haina maana hawapati changamoto.
Haina maana hawapati changamoto.
Hakuna ndoa ya mtu ambayo haina changamoto. Changamoto ziko aina mbalimbali, magonjwa nini, wanavumiliana, mwanamke anakuwa mjasiri, anampa mumewe, anakuwa mwanamke mwenye amani, anakuwa mwenye furaha, na mwanaume anakuwa mwenye furaha, na mwanaume anakaa humo ndani kwa kutulia.
Hakuna ndoa ya mtu ambayo haina changamoto. Changamoto ziko aina mbalimbali, magonjwa nini, wanavumiliana, mwanamke anakuwa mjasiri, anampa raha mumewe, anakuwa mwanamke mwenye amani, anakuwa mwenye furaha, na mwanaume Sasa basi, Tunapoendelea na somo letu la leo, tunapoendelea na somo letu la leo, ninatumia mambo katika haya mengi.
Sasa
Nataka nichukue mambo sita tu tuyajadili.
Ninatumia mambo katika haya mengi.
Nataka nichukue mambo sita tu tuyajadili.
Ni mengi kama mlivyoona, si mmeona, eh?
Ni mengi kama mlivyoona, si mmeona eh?
Tuchukue tu mambo sita.
Tuchukue tu mambo sita.
Mlinde mumeo ili awe wako tu.
Mlinde mumeo ili awe wako
Mlinde ili awe wa kwako tu.
Mlinde ili awe wa kwako tu.
Usijidanganye kwamba wanaume wote wanatoka, ni wa kwako ndio wanatoka.
Usijidanganye kwamba wanaume wote wanatoka, ni wa kwako ndio wanatoka.
Wako wanaume wanaridhika na wanakaa kwa amani na wake zao.
Wako wanaume wanaridhika na wanakaa kwa amani na wake zao.
Wapo watu wa Mungu na Mungu awabariki. Wapo watu wa Mungu na Mungu awabariki.
Sasa ulinzi namba moja ambao mke apaswa kuutumia kwa mume wake, Maombi.
Sasa ulinzi namba moja ambao mke apaswa kuutumia kwa mume wake. Maombi tunasoma katika Mathayo 7 fungu la 7.
Maombi. Maombi tunasoma katika Mathayo 7 fungu la 7.
Ombeni nanyi mtapewa. Tunasoma Wakolosai 4 fungu la 2.
Ombeni nanyi mtapewa.
Tunasoma Wakolosai 4 fungu la 2.
Dumuni sana katika kuomba. Mwanamke anayeomba hafanani na mwanamke asiyeomba.
Dumuni sana katika kuomba. Mwanamke anayeomba hafanani na mwanamke asiyeomba.
Mwanamke anayeomba anapata nguvu ya kustahimili hata changamoto zinazoingia nyumbani.
Mwanamke anayeomba anapata nguvu ya kustahimili hata changamoto zinazoingia nyumbani.
Mwanamke anayeomba ina maana anamtegemea Bwana.
Mwanamke anayeomba ina maana anamtegemea Bwana.
Na Zaburi anasemaje? Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni.
Na Zaburi anasemaje? Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni.
Sikia nikwambie, mambo yale yale yanayofanya ndoa yako inavunjika sio tamu.
Sikia nikwambie, mambo yale yale yanayofanya ndoa yako inavunjika sio tamu.
Mambo kama hayo yanafanyika kwenye nyingine, kwa sababu kuna mama anayejielewa, ni kama mlima hautikisiki, umekaa mvua inyeshe jua liwake, ile ndoa ipo.
Mambo kama hayo yanafanyika kwenye nyumba nyingine, kwa sababu kuna mama anayejielewa. Ni kama mlima hautikisiki, umekaa. Mvua inyeshe jua liwake, ile ndoa ipo.
Kwa hiyo mwanamke tumia maombi kulinda mume wako, muombee mume wako kulinda mume wako, muombee mume wako Hii dunia ni ya pekee sana, wanawake huko nje ni wazuri mno, ni wazuri alafu pia warahisi, Kwa hiyo muweke mikononi mwa Mungu mume wako.
Kwa hiyo mwanamke tumia maombi kulinda dunia ni ya pekee sana. Wanawake huko nje ni wazuri mno, ni wazuri, alafu pia warahisi, na wanapenda waume za watu, hilo lazima ujue. Na wanapenda waume za watu, hilo lazima ujue. Kwa hiyo muweke mikononi mwa Mungu mume wako.
Mungu tembea na mume wangu, Mungu mlinde, Mungu tembea na mume wangu, Mungu mlinde, Mungu msaidie mume wangu anipende mimi tu, linda mume wako.
Mungu msaidie mume wangu anipende mimi tu. Linda mume wako. Jambo la pili, utii. Jambo la pili, utii.
Niliwaambia ya kwamba mwanaume anahesabu kwamba mke wake anampenda anahesabu kwamba mke wake anampenda pale ambapo mke atakuwa mwenye heshima, utii na adabu.
Niliwaambia ya kwamba mwanaume pale ambapo mke atakuwa mwenye heshima, utii na adabu. Tunasoma Waefeso 5:22.
Tunasoma Waefeso 5:22.
Enyi wake watiini waume zenu.
Enyi wake watiini waume zenu.
Fungu la 33 la Waefeso 5 anasema, wala mke asikose kumstahi mumewe.
Fungu la 33 la Waefeso 5 anasema wala mke asikose kustahi.
Kumstahi mumewe.
Maana yake ni nini? Kustahi maana yake ni nini?
Kustahi ni kwamba unaweza ukamfanyia jambo, amekujibu, amekusemea vibaya, unaweza kumjibu, lakini unamstahi, lakini wanawake tunapaswa kustahi Wanawake tunapaswa kustahi waume zetu.
Kustahi ni kwamba unaweza ukamfanyia jambo amekujibu, amekusemea vibaya, unaweza kumjibu, wanawake tunapaswa kustahi waume zetu. Kuna wanawake ambao anazungumza na mumewe vibaya hata mbele za watu, Shindwa kwa jina la Yesu.
Kuna wanawake ambao anazungumza na mumewe vibaya hata mbele za watu. Shindwa kwa jina la Yesu.
Mstahi mume wako, ndio.
Akili zake kama vile dishi huwa linayumba, ndio.
Mstahi mume wako, ndio. Lakini wewe mstahi kwa sababu ni mume wako, Heshima na adabu mbele yake daima inahitajika.
Akili zake kama vile dishi huwa linayumba, ndio. Lakini wewe mstahi kwa sababu ni mume wako. Heshima na adabu mbele yake daima inahitajika.
Jambo la tatu, mdomo. Tumia mdomo kulinda mume wako.
Jambo la tatu, mdomo.
Kauli tamu ulimi.
Tumia mdomo kulinda mume wako.
Kauli tamu, ulimi.
Tunasoma katika Wimbo Ulio Bora 4 fungu la 11. Bibi harusi, midomo yako idondoze asali.
Tunasoma katika Wimbo Ulio Bora 4 fungu la 11. Bibi harusi, maziwa na asali vi chini ya ulimi wako.
Naam, midomo yako idondoze asali. Naam. Maziwa na asali vi chini ya ulimi wako.
Tumia ulimi. Mungu ametubariki wanawake, tunajua kuongea maneno matamu.
Tumia ulimi. Mungu ametubariki wanawake, tunajua kuongea maneno matamu.
Hayo maneno matamu tuyatumie kwa waume zetu.
Hayo maneno matamu tuyatumie kwa waume zetu.
Mithali 24 13 14.
Mithali 24 13 14.
Mwanangu, ule asali kwa maana ni njema, na sega la asali lililo tamu ulionjapo.
Mwanangu, ule asali kwa maana ni njema.
Na sega la asali lililo tamu ulionjapo.
Anasema basi utajua hekima kuwa ni tamu kwa nafsi yako, kwa kuwa umekwisha kuionja.
Anasema basi utajua hekima kuwa ni tamu kwa nafsi yako.
Hebu tutumie maneno matamu.
Kwa kuwa umekwisha kuionja.
Mume wangu, Mungu akubariki.
Hebu tutumie maneno matamu. Mume wangu, Mungu akubariki.
Wamama wengi hamjui nguvu iliyoko kwenye ulimi.
Wamama wengi hamjui nguvu iliyoko kwenye ulimi.
Mbariki mume wako Mbariki. Ni kweli hana pesa, lakini tumia ulimi.
Mbariki mume wako. Mbariki. Ni kweli hana pesa, lakini tumia ulimi, mbariki.
Mbariki. Mwambie mume wangu njoo kaa hapa nikuombee. Mwambie mume wangu njoo kaa hapa nikuombee.
Muombee. Bariki watoto wako, bariki mume wako.
Muombee. Mshukuru kwa mambo mazuri anayofanya.
Bariki watoto wako, bariki mume wako. Mshukuru kwa mambo mazuri anayofanya.
Mshukuru yale mambo unajua shukurani ni kama vile
Shukuru yale mambo. Unajua shukurani ni motisha.
ni kama vile Shukurani inafanya mtu afanye jambo zuri zaidi.
Ni motisha. Shukurani inafanya mtu afanye jambo zuri zaidi.
Jambo la nne, ulinzi wa nne ambao utamzunguka mumeo.
Jambo la nne, ulinzi wa nne ambao utamzunguka mumeo.
Chakula chako. Wanaume wengi wanapenda kula duniani, wote wanapenda kula.
Chakula chako. Wanaume wengi wanapenda kula duniani, wote wanapenda kula.
Jikoni mwanamke usingekimbia kimbia. Jikoni mwanamke usingekimbia kimbia.
Tunasoma Mhubiri 2:24.
Tunasoma Mhubiri 2:24.
Anasema mwanadamu hapati jema chini, kupita kula na kunywa na kupita kula na kunywa na kuiburudisha roho yake.
Anasema mwanadamu hapati jema chini kuiburudisha roho yake. Lakini Mhubiri 9:7 mpaka 9, lakini Mhubiri 9:7 mpaka 9, anasema uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili.
Anasema uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili. Utasoma tena kwamba mwanamke.